Yes, mtazamaji wa Ayo TV, leo tunayo hii ya kushare na wewe ambapo tumemtembelea Chuchu Hansy. Na imani umemfahamu vizuri sana kwenye masuala ya uigizaji, umemfahamu pia kwenye mambo mbalimbali, ila amesimamia hadi wasanii. Sasa hivi ana msanii anasimamia, ila ana jambo lake jingine ambalo huenda ulifahamu, na sisi Ayo TV tukasema tuweze kushare na wewe uweze kufahamu kuhusiana na yeye na hichi anachokifanya pamoja na mengineo. Chuchu mzima?
Mzima, mambo?
Safi, salama.
Salama.
Hongera kwa hichi ambacho tumekiona.
Haya, asante sana, nashukuru.
Idea ya kuanzisha hii ilikuwaje na imeanza rasmi lini?
Imeanza rasmi, sema nimefungua jana na leo nyinyi ndo watu wa kwanza. Kwa hiyo nimeizindua rasmi kutokana na janga la corona, kwa hiyo tunashindwa kufanya kitu cha mkusanyiko wa watu. Kwa baadaye nadhani nitafanya kwa ajili ya wateja wangu. Idea ni kutaka kukutana na mashabiki wangu. Unajua sisi hatuonekani ovyo ovyo. Kwa hiyo inafika muda mashabiki wanahitaji kukutana na wewe sehemu. Kwa hiyo nikafikiria tu nifungue kwa ajili ya mashabiki wangu tu, tunakutana na huku pia tunaungishana, I mean.
Wewe ni mtaalamu wa ususi ususi, maana hii ni saluni, si ndio?
Hii salon inahusika na mambo ya kucha, hapa mbele kucha, mtu akifika pale kituoni anakuja atengeneza kucha, ndani kuna makeup na sehemu ya saluni ya kawaida.
Wewe ni mtaalamu ama umeweka watu?
Mimi najua, mimi sijua mambo ya Tanga tena, urembo ndo umejaa.
Lipi zaidi ni fundi, makeup ama kusuka ama nini?
Sana sana kusuka. Na makeup kidogo, lakini kwa sababu ninaye mtu wa makeup. Ila na mimi bado najifunza pia. Kwa sababu unajua ukiwa na biashara kama hizi pia uko unajua ni vizuri zaidi. Sema mimi sio mkaaji sasa. So unajua kuna shoot huku wasanii huku nini. Lakini nipo kwa ajili ya inakuwa kuna muda nakuwa nipo yani.
Na kwa sababu unasuka, mtu akisema anaenda pale akasukwe na Chuchu, utakuwepo unamhudumia mtu ama inakuwaje?
Ninaye mtu wa kusuka, ni msusi mzuri sana, anajua sana kwa sasa hivi. Ila mimi uwepo wangu unakuwepo kwamba nampetipeti, nitapiga story, ananuiza vitu ambavyo anapenda, unajua ana enjoy.
Ila unasuka pia.
Ila nasuka lakini sio yani professional. Naye kabisa msichana ambaye ni professional.
Kwa nini kufikiria biashara nyingine ya vyakula, mgahawa au baa ama chochote, au hata kuwa na vitu vingine ukawaza hii?
Nahisi mimi nimebezi sana kwenye urembo na ndio maana si unajua mambo yangu, mara Miss Tanzania, mara Miss Tanga, yani hivyo. Kwa hiyo nahisi niko kidogo kwenye hobi ya urembo urembo, ndio maana nimefikiria vingine naweza vikafunguliwa, lakini taratibu taratibu. Unaona hii ndio sehemu ambayo ni rahisi sana kukutana na mashabiki wako.
Wa kike hasa, maana wanaume hawaji hapa.
Hey, nao nawafikiria pia, lakini nilianza kwanza na wakike. Kwa sababu mimi mashabiki wangu wengi ni madada, akina mama, watoto hivi.
Watu wengi huwa wanafurahisha wakiona nyewe mmeanzisha, ila wanapendaga kusikia zaidi ni kiasi gani waga mnatumia kufanya mambo. We gharama yake mpaka ukasimamisha ikawa hivi.
Da, bahati mbaya mimi sio mtu wa kutaja gharama. Lakini ni hela imekaa kwa sababu kuna rangi kama unaiona, kuna rangi ambayo ipo ndani ni very expensive kufanya, yani mpaka kidogo ikaonekana kwenye ule muonekano ambao unakuwa mtu uko comfortable. Yes. Lakini ni gharama sio kubwa sana, sio wakatisha watu tamaa, ila inategemea wewe unatakaje. Kwa hiyo ukitaka kubwa zaidi inaweza.
Gharama yake tukiitabiria inanunua nini au gari ya aina gani?
Sijui kwa kweli, siwezi.
Milioni 20 na kitu, 40, 50,
Siwezi kabisa kutaja.
10.
Siwezi kwa sababu nilikuwa natoa, unajua nilichukua sehemu nikaifanyia decoration na kidogo kidogo. Kwa hiyo nilikuwa natoa natoa natoa, lakini pia hata ningekuwa najua kabisa nimeandika pembeni, lakini hata ningekuwa najua ni kiasi fulani, siwezi. Sio mtu kutaja hela.
Tumemwona Ray amepita hapa. Vipi, ana mchango gani kwenye hili? Hasa kifedha. Mawazo najua anaweza akatoa kwa sababu wewe ni mzazi mwenzake, lakini kifedha.
Kusema ukweli, Ray hajachangia chochote
Kwa nini?
zaidi ya kune hajachangia chochote, ni AC bas. Lakini vyote mimi mwenyewe nisiwe
AC alinunua
hizi zilikuwepo tu kwa nikachukua, ni AC ambayo alinunuaga yeye, yes. Lakini
amesema wewe ulimshirikisha au wewe ukutaka achangie?
unajua mimi niko tofauti. Mimi sio mtu wa ku yani mtu asipojiongeza labda niseme kwangu ni yani siwezi kuomba, yani niko hivyo.
Huwezi kuomba.
Kwa hiyo nilimwambia, lakini na plan ya kufanya 1 2 3 4. Yeah, kwa hiyo nikaona nafanya, namwambia, lakini Siwezi kumwambia naomba, yani siwezi kwa kweli.
Kwa hiyo akashindwa kujiongeza.
Kwa hiyo niko hivyo kwenye vitu vyangu vyote, nasimamia kile kitu changu, nataka kufanya kitu fulani, namwambia, lakini naendelea kufanya vitu vyangu.
Kwa kifupi akashindwa kujiongeza kukuchangia.
Sijui niseme vipi, lakini ndio hivyo, kwa sababu sio, unaona hata kwenye, yani hata Miss Tanga hajaposti, yani sio mtu yani hivyo wa kumfikiria mwenzie. Kwa hiyo kwenye upande huo, kwa hiyo naona na mimi haina haja kumwambia mtu kitu anajua, kwa sababu sometimes mtu atakuwa ujue.
Inakukwaza.
Kwa hiyo ni maisha, watu hamwezi kuwa sawa kwa kila kitu, najua. Kwa hiyo sometimes inanikera kwa sababu sometimes nahitaji msaada lakini nashindwa kusema. Na siwezi kumwambia mtu, naona kama ni mtu anaona kama natakiwa nifanye hichi. Yeah. Kwa hiyo mara nyingi huwa sitegemei msaada wa mtu, sio Ray tu. Sitegemei msaada wa mtu wa aina yoyote. Yaani nafikiria mimi napanga plani zangu, nitafanya kazi gani, ya hela hapa niichukue hapa nifanye hichi, yani mimi kwa hiyo huwa niko hivyo. Labda niseme.
Wengine wataweza kuchukulia kama ni sehemu ya baya kalifanya, lakini ana mazuri yake pia. Kuna vingine anachangia ambavyo pia ulaumu, sio?
Ana mazuri yake mengi tu, mengi tu. Yeah.
Ila kwenye kujiongeza kutoa hela mfukoni,
Yaani sijui, yani unajua watu wako tofauti. Kuna yule mtu mwingine mpaka umwambie naomba kitu fulani, nimepungukiwa hichi. Sasa mimi naona yani kwa nini yani? Yani mimi kwa sababu mimi ni mtu wa kujiongeza sana kwa sio kwa yani hata wasanii wangu mimi. Naweza nikakaa hivi chini labda nikapita nikaona nguo fulani, hii inamfaa Ronzi, hii Nyamwela fanya, yani ni mtu wa kumfikiria sana mtu. Yani kwa sasa ni nahisi ni tabia ya mtu. Naweza nikasema.
tumeona mabango umewatumia baadhi ya wasanii wa Bongo Movie, namuona Wema, namuona nani William, Sandra na Onimaya, eh?
Yeah, Maya.
Yes, kwa nini hawa washikaji zako ama ni basi unawavutiwa nao?
Yes, of course ni marafiki zangu ambao kila mtu hapo na historia naye. Na nilituma kwa wengi, lakini ndo kwa sababu lazima umwambie mtu, huwezi kutumia picha ya mtu bila kumwambia. Kwa hiyo hao ndo watu ambao respond kwa wepesi kabisa. Wengine bado walikuwa hawajajibu. Kwa hiyo, yeah.
Kama nani?
Siwezi kutaja nani.
Usiogope.
No, siwezi kutaja nani, lakini hao ndo watu ambao walinijibu na nikaona tayari kwa sehemu hii, kwa sababu milango umeshakuwa full. Yes.
Na wao wamerespond picha zao zitumike kuja kupata huduma pia kukuunga mkono.
Pija Bomsema atakuja na yeah, siku akija basi nadhani tutakuja tumfanyie interview mbili tatu, aseme anaonaje huduma, vitu kama hivyo. Nadhani tutaendelea kushirikiana.
Jina ulilolitumia umelitumia ni Chuchu Double Beauty. Nani alikupa hilo?
Kwa kweli nimelitoa mwenyewe kwa sababu kampuni yangu ni Chuchu Double Touch. Kwa hiyo nataka nikukuza upande wa kampuni yangu pia iwe na yes. Napenda double kwa sababu mimi nikifanya kitu lazima kiwe history mara mbili yake. Yeah, kama movie yangu nikiproduce movie lazima utataka kuirudia kuiangalia.
Wengine wanaanzaga biashara kama hizo, wanatafuta na maambasada kabisa, anamweka fulani awe balozi ambaye anajua ana jina. Wewe ambasada wako ni nani? Au ni wewe mwenyewe?
Of course, na ndio maana unaona hapa mmejaa kwa sababu mimi mwenyewe tayari ambassador. Mimi ambassador nadhani mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa natumiwa sana baadhi ya saluni, kwa hiyo yeah, nikaona kwa nini sio mimi mwenyewe. Na ndio maana hapa ukuta kuna mteja wangu, kuna marafiki zangu wengine ambao sio maarufu, lakini kwa hao ndo maambasada wangu walokaa.
Unasema ulikuwa unatumiwa na saluni nyingine ndio mwisho sasa, au utakuwa unaenda na sehemu nyingine kutengeneza?
No, mtu akihitaji support, mimi napenda sana kusupport vitu. Kwa hiyo mtu akihitaji support nitashirikiana naye. Yeah.
Wengine wanaogopaga bei. Mastaa bwana, pale kwa mastaa wenzao bei ziko juu. Kwako kuhakikisha kwamba unawapata watu wote wa age, wa kipato chochote kile.
Kiukweli mimi kwangu wasiogope kwa sababu bei nilizoweka sijaweka bei za kistar, sijaweka bei expensive, ni bei ambazo unaweza saluni za kawaida. Yaani mimi nimewalenga wale watu wa kawaida kabisa, lakini wapate huduma kubwa kuliko hela wanaotoa. Ndio target yangu, na ndio maana nikasema hii ni zawadi kwa mashabiki wangu. Yeah, yani zawadi kwa mashabiki wangu wale ambao wa hali ya kawaida hivyo. Yaani mtu asiogope kuja eti labda nitafika pale, nikifika pale lazima niwe na 200,000. Au no, unakuja kwa hela yako ambayo uko nayo ya kawaida tu na unatoka unapendeza kwa mtu ambaye ametoa hela nyingi.
Sasa uelekeze location na kama hii biashara iko Instagram kwa mtu ambaye anataka kupiga kuuliza kufanyaje.
Okay. Sehemu ambayo ipo Sinza Waitini, karibu na baa Shikamoo Marahaba. Hapo hapo kituoni tu kama unavyoona hapo kuna daladala zinapaki, unashuka unaingia, kuna bango kubwa hapo la namba ya simu, karibu kuweza kufanya booking pia tunapokea, namba za simu zipo. Nahitaji support yenu, bila nyie mashabiki wangu, mimi nisingeweza kufika hapa, nisingeweza kufanya hichi. Kwa hiyo hichi ni kwa ajili yenu, kwa hiyo namkaribisha kila mtu. Karibuni sana. Instagram pia ipo, ni hiyo hiyo tunatumia Chuchu Double Beauty. Utaona uki nani click tu pale itakuja pamoja na hiyo logo ambayo unaiona hapo au ile pale. Basi unaweza ukafollow ukaona vitu vingi, tunapamba maharusi. Karibuni.
Bana, asante kwa time yako.
Haya, asante.